Kusogea pale utahudumiwa.
Kwema kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Leo hii katika viwanja vya basi tuko na wadhamini chungu mzima, wakiwepo mdhamini mkuu wa klabu ya Simba MBet, MBet wapo bila kujali, tupo na vinywaji vya Mo Extra pamoja na maji safi.
Ukisikia ukicheka na nyani utavuna mabua. Sasa Jumanne sitaki kucheka na nyani. Kwa nini sitaki kucheka na nyani? Game ya Jumanne ni do or die, kufa au kupona, machozi, jasho na damu, yani ina majina yote. Kwa hiyo pale kwa Mkapa hakuna matokeo ya aina tatu kwa Simba Sports Club kwa mikakati ambayo tunaiweka.
Tunakwenda pia, tuna mdhamini wetu wa jezi Sunderland on the one wapo, jezi zipo kwenye gari ya matangazo, utapata jezi zako.
Matokeo ni aina moja tu au mbili. Aina moja ni Simba kushinda, aina mbili ni Simba kumfunga Wydad, alafu Wydad kufungwa na Simba.
Pia tuna kadi za mashabiki kutoka NMB Bank.
Ndio matokeo ya aina mbili. Hiyo hapo no compromise.
Ukitaka kuhudumiwa, nenda kwenye posta ya NMB Bank au utaona watu wa NMB, au nenda kwenye gari ya matangazo utawapata watu wa NMB watakuhudumia.
Why? Ona jambo limefarijika bila shaka kwenye hamasa huko njiani wamefurahi kweli, saluti zimepigwa mtaa mzima, barabara nzima, wasema kumbe na wewe upo. Na yes, hili jambo ni langu, hakuna kususia jambo hili ni letu na mimi linanihusu.
Pia tupo na kinywaji cha kumwagilia moyo. Ukitaka kumwagilia moyo, basi tuna Prisma Lager.
Kwa hiyo kama linanihusu, you have to appreciate of what people they are doing.
Wale wenzangu wa kumwagilia moyo, wale wenzangu wenye utamu wao, mtawaona Prisma wapo hapa kila kawaida.
Viongozi wamefanya pati yao vizuri, wameandaa jambo vizuri, inabidi na sisi tuwasapoti kwa hali na mali.
Mama Boko yuko naye ndani.
Kwa hiyo sasa wewe ukisifia Simba, nani ataipeleka mbele zaidi ya wewe?
Pia naomba niwaambie kitu, huu ni msimu wa sikukuu, usisahau kuna wanakuambia Mfalme Chinga, shabiki bingwa imekuletea.
Kuzaliwa bahati mbaya kuwa Simba, hujazaliwa bahati mbaya. Kwa hiyo hiyo ni makusudi ya Mungu. Kwa hiyo washabiki wale, bila shaka unaona hata yule ambaye aliyomindi aliyosema atakuja kumpiga Ahmed Ally mawe, nimecheza naye Kigoma, kwanza kaniona kafurahi sana, niambia ndio mimi.
Karibu na Simba yako, sogea karibu na gari ya matangazo, nunua tiketi yako au nenda kwenye posta ya imeandikwa Simba Sports pale, utapata tiketi yako.
Nilikuwa ni hasira, nikamwambia basi tulia tujiunge. Baadaye nitawaonyesha kwa sababu amenipa namba yake, nitawaonyesha tu baadaye ili tuonane naye.
Pia ukija kwenye gari ya matangazo, pembeni ya gari ya matangazo, karibu na hema la CRDB Bank wapo N-kadi wanauza tiketi.
Maana akasema bwana nataka tupige picha, ilikuwa ndio hizo. Kwa hiyo mambo yote ambayo tutazingatiwa. Yes.
Ni mechi kubwa, kiingilio kidogo shilingi 3,000.
Nunua tiketi yako kwa ajili ya kwenda kuona mnyama tarehe 19, sio mbali.
Watu wanaanza kucomment sasa, bwana hivi bwana vile.
Nunua tiketi yako mapema.
Mnaona ni kiingilio sahihi?
Kwa sisi tuliweka kiingilio na wale ambao wamefanya sandaka lao, ipi bora? Mpira ni starehe na starehe siku zote ni gharama. Kwa hiyo tusifanye mpira kama tuseme ni bwege mtozeni hivi, yani tusifanye mpira kama ndio sehemu tu ya kwenda kila kitu bure bure.
Nunua tiketi yako kutoka N-kadi.
Hapana, starehe yoyote lazima ujigharamie. 3,000 sio kiwango kikubwa sana wala sio kidogo sana, ni affordable price kwa watu wa hali ya kawaida kuweza kuafford. Kwa nini tumeweka 3,000? Tunawahitaji watu kwa sababu hii game tunacheza na mpinzani mkubwa ujue. Na tunacheza na mpinzani namba 2 Afrika, ana kikosi cha uwekezaji wa bilioni 58, tofauti na sisi bilioni 24, ni mara mbili, yani double mara mbili. Kwa hiyo unapocheza naye unatakiwa uwe na timing sana, lakini kikubwa kizuri sana, kuna mchezaji wao anaitwa Yahya Jabrani, yule alikuwa anasumbua sana pale kati, kwa sababu yeye kati ndio alikuwa anafanya nini, supply ya mipira.
Wakati tunaendelea na burudani, nawaomba wale viwani wetu wa Prisma panda jukwaa, mtupe mambo ya burudani.
Lakini yule Yahya Jabrani hayupo kwa ajili ya kadi ngapi? Tatu za njano. Sisi Kanuti tuna mbadala wake, lakini yule Yahya Jabrani ndio alikuwa anasababisha yule winga wao Sefdin Bukhra alikuwa ana enjoy.
Prisma Lager, dada zangu Prisma, twende kunako jukwaa tukapate burudani. Leo tunakwambia tuko na Misso Misondo, tuko na Misso Misondo.
Sasa Yahya Jabrani hayupo, je, watamuweka Jalal Daud? Sijui. Kwa hiyo game hii tunaitaka kwa hali na mali.
Wapo wazee wa makoti watakuvuruga hapa, watakichafua.
Yes.
Dada zangu Prisma, kama nawaona shabiki ya kumwagilia moyo na Prisma.
Wameniambia nikikutana na mtu wa saluti nimwambie na nimkumbushe, mmeibiwa mchezaji, mmeporwa mchezaji kutokea visiwani Zanzibar.
Njoo ununue tiketi karibu na gari ya matangazo, utaiona gari moja nyeusi zipo.
Every official statement must be documented. Yani kila statement ambayo ni official, ni ya kweli, inapaswa iandikiwe taarifa.
Ukisogea kwenye gari ya matangazo utapata jezi yako original nyama.
Sasa hivi tutapata mambo mengi, sio hili tu, tutapata mengi kwa sababu hizi klabu zimejaa propaganda. Kuna klabu inaona sizungumziwi, nichukue attention ipi ili wanizungumzie. Sasa ndo anaona acha wahusishe na Simba kwa sababu Simba ina mileage kubwa Afrika. Klabu ya Simba Afrika ni katika 10 bora ipo kwenye hizi digital platform Tanzania nzima, Afrika nzima.
Tunakwambia shabiki, shabiki na mmoja. Leo tuko na MBet wadhamini wetu wakuu wa klabu ya Simba.
Akitoka kama Al Ahly nadhani anapata Simba. Kwa hiyo ni jinsi gani jambo lao litrend ndio wanaona wahusishe na hiyo. Kwa hiyo mimi sio mtu wa tetesi wala sio mtu wa inge iki ange. Mimi nataka mtu mpaka nimuone, yani taarifa sahihi, viongozi wangu wa comment, bwana hii taarifa ilikuwa hivi, ndio nitakubali.
Leo hapa ni burudani kama yetu. Kuna ndoto kutoka Manyamala
Yaani wenyewe mlisema mlipora mtu airport na hatujaona statement yoyote.
yupo na kundi lake la hamasa, pia wazee wa makoti koti, wazee wa misondo.
Ile statement basi ulisikia kwa Ahmed Ally?
Nawaona warembo juu ya jukwaa, hao ndio Prisma wanakuambia njoo mwagilie moyo na Prisma Lager.
Wewe hiyo statement yao umesikia wapi? Nani amesema? Bila shaka umesikia mtandaoni. Kwa hiyo mimi namtetea kiongozi wangu ambaye aliyosema mimi.
Naomba niwaone Prisma, maji Prisma, twende
Kwa hiyo nakwambia taarifa yoyote mtasikia taarifa nyingi sana hapa katikati. Zipuuzieni, pateni kwenye peji sahihi Za klabu wanazosema. Kwa hiyo jambo litakuwa limeisha.
Watumie salamu Wydad Casablanca.
Wydad Athletic
Labda waonyeshe alama yako ili wakija wakaa jukwani wamjue yule ndio katutumia salamu.
Wydad Athletic Club bila shaka walishiriki mashindano ya African Football League, na African Football League ilitengenezwa promo fulani ya Afrika nzima, walikuwa wanaona picha kali ya mtu anatokea hivi, basi huyo ndio mimi. Wakija waitazame sura yangu pale, nitakuwa ni mmojawapo wa watu naishangilia na hamasisha wachezaji wangu kwa ajili ya kuisapoti timu yangu ili tupate matokeo. Hiyo mechi haina draw, tunaitaka kwa sababu yale tulikuwa tuna malengo matano, makubwa matatu, madogo mawili. Makubwa matatu ni NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup na klabu bingwa kwenda nusu finali. Malengo madogo yalikuwa ni kuchukua Mapinduzi na Ngao ya Jamii. Ngao ya Jamii tayari nimeshaua. Azam inakuja, NBC bado inaendelea. Sasa yale malengo makubwa mmoja wapo ni hili hapa ambalo nataka kwenda nusu finali, nifanye nini? Yoyote anayekuja hapa ni halali yangu. Kwa hiyo kinachoingia kwenye nyavu ni mboga.
Jamani, watu mlio katikati ya uwanja, naomba katikati ya uwanja kama usiki.
Kwa hiyo Wydad Casablanca namuonea huruma, atapigwa kipigo kikali mno.
Naomba waandishi wa habari, naomba tukae sehemu moja.
Wydad Athletic Club atapigwa kipigo kibaya mno, hatosahau nakwambia.
Naomba kama usiki katikati ya uwanja hapa, naomba tusogee.
Tuishie hapo hapo, tutaonana baada ya mchezo.
Basi shukrani sana ndugu yangu. Okay.